It's been a minute tangu tukae hapa tupige story na mastaa wetu tunaowapenda. Yeah? Tunataka kujua updates za maisha yao, right? Tangu tumewajua movements zao na nini, wanaendeleaje? Kipi kinawafanya wakae mbali na cameras? Kipi kinawasogeza tena kwenye kamera? So leo niko na the one and only Sophie Amelowa. Of course, Sophie ana vitu vingi sana anavyovifanya, mara vixen, mara mwigizaji, mfanya biashara huyu, ana vitu vingi vingi sana. So tutapiga naye story hapa. Najua wengi mmemfahamu kupitia ngoma ya Harmonize Amelowa, lakini baadaye akaendeleza movement kupitia ngoma zingine, and then sasa hivi tunamuona kwenye Nice to Meet You. So yeah, niko na Sophie Amelowa hapa na tutapiga naye story nyingi sana. Unachotakiwa kufanya ni kubaki hapo hapo. Mimi niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia tuko na Jizo Sound, of course tuko nao hapa. Hakikisha unapata Jizo Sound yako kwa sababu you deserve good sound. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Behind the camera ni my brother Lanka Ting, Ting Tang Ting, Sophie Amelowa. Hi Sophie, you good?
Hi, you good?
You look fine. Mbona zidi kuwa mdogo mdogo?
Ah, kujipenda.
Sogelea mic. Jiachie.
Hichi kinasogea ma.
We hata kaa hivi, jiachie.
Haya, kujipenda.
Sogelea sasa mic uongee vizuri.
Ah, okay. Nisogee hivi.
Yeah, ili nikupate vizuri.
Ah,
Yes, jiachie tu hapo mezani, weka mikono, fanya chochote. Yep.
haya.
Kujipenda eh?
Mhm.
Unajipenda sana.
Ndio.
Ukisema kujipenda, kila mtu anajipenda. Sidhani kama kuna mtu anajichukia. Kama kuna watu wanajichukia ni wachache sana na ni kutokana na situation, right? Wewe ukisema unajipenda, unafanya nini kwenye mwili wako au unajikea vipi kwenye mwili wako mpaka unasema najipenda?
Yaani najipenda kwamba nazingatia mwili wangu. Yaani naupenda mwili wangu. Mfano, mi ni mtu ambaye nishakuwa mnene sana. Kwa hiyo ikafika time kwamba
Ndo kipindi cha Amelowa kile.
pale mi mbona nilikuwa nimeshaanza kupungua.
Pale ulikuwa okay. Pale ulikuwa ushaanza kujitake care, eh?
Eh, huko before
Okay. Uko Tabata huko sasa.
huko nyuma nilikuwa nina mwili, nikasema kwa sababu ya kazi zetu pia. Kuna muda yani unahitajika uwe
Sema serious, umekuwa mdogo mdogo.
ndio vizuri.
Ndo
Huoni watu sasa hivi wanakula wanakunywa nini zile za kupungua, watu wana kwenda gym. Unajua kama mimi mfano napokeaga sana message za watu, "Sophie, nataka kuwa kama wewe hivi," lakini huko pembeni wananisema hadi mastaa wapo.
Master wa kike.
Kuna watu mpaka wa nani something wanafanya mpaka masaja tunaona.
Mbona nasikia na wewe umefanya surgery?
Bwana Sal, nani kakwambia?
Hizo wewe ndo uniambie sasa, umefanya kweli au hujafanya?
Nimefanya
Umefanya surgery ya nini?
ya tumbo.
Ya tumbo. Kwani tumbo wako ulikuwa na shida gani?
Kiukweli mimi Sala napenda kuwa slim. Mafuta, yani nimeenda kupunguza mafuta mafuta.
Sasa ni tumbo tu au mpaka huku pembeni nini ukaongeza hips na nini?
Hips nilikuwa nazo.
So ni tumbo tu ulienda kupunguza mafuta.
Nimeenda kutoa tu mafuta ya.
Ah, okay. Na hiyo umefanyia wapi? Uturuki, China, Marekani?
Hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Bongo? Kumbe inawezekana?
Huduma hizo zipo hapa.
Imekugharimu kama shilingi ngapi?
Milioni kitu hivi.
Milioni, yani milioni 1 na kuendelea.
Milioni 1.
Shilingi ngapi?
Hapo tuache tu. Ila ni hela nyingi.
Lakini pesa nyingi. Okay. Na umefanya mwaka gani? Mwaka huu au mwaka jana?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Ulimwona nani ukaamua na wewe ukafanya surgery?
Niliamua tu mimi mwenyewe.
Uliamua tu, ulikuwa una elimu hiyo kuhusiana na surgery?
Nilikuwa, yani ni kitu ambacho nilikuwa nakifuatilia muda mrefu. Nilikuwa naangalia baadhi ya watu wakiwa kuna watu walikuwa wananivutia.
Wa hapa Bongo au duniani?
Hapana, huku mbele. Kwao nikaa navutiwa na kile kitu, nitafanya nini? Mi kiukweli ni mvivu sana wa mazoezi. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ni nikapata tu ushauri, yani nikapata ushauri kwamba kuuliza madhara inakuwaje.
Kwende. Na ukaambiwa hakuna madhara.
Hakuna madhara kwa sababu mimi nilichokifanya sio kwenda kufanya surgery, mimi nilienda kuanguliwa mafuta.
Na haukuwa unapitia maumivu
Yapo ya muda mfupi.
kwa muda gani?
Kama wiki 2.
Wiki 2. And then baada ya hapo hakuna shida tena.
Fresh kabisa.
Hautakiwi kwenda kufanya service tena, maana nasikia mnatakiwa kufanya service na nini.
Kwenda kufanya service kwa muda fulani hivi kama kidonda bado hakijapona vizuri.
Kumbe iko kidonda, yani unaumia kabisa.
Hapana, sio kidonda hicho. Yaani ni sehemu tu wanatoboa kidogo, wanatoa mafuta. Sio kama ile zamani.
Uliwaambia wazazi?
Hapana.
So hii ni exclusive kwao pia.
Yeah.
Sasa kama kingetokea kitu chochote, si natakiwa watu wa sign kwamba chochote kikikukuta ni juu yako, umekubali mwenyewe? Au wewe ndio ulisign?
Mi niliamua, yani hizo mambo za kusaini ilikuwa mi kwangu hakuna kama kufa na kupona sijui nini. Mi namtanguliza kwanza Mungu mbele. Kwa mi nilikuwa sifikiri sana kwenye kusema eti kuna kufa na kupona.
Mtu wa kwanza kugundua umefanya surgery ni nani? Kabla hujasema.
Hakuna mtu ambaye aligundua.
Hakuna. Au ulijificha? Mama unajificha sana. Location inakuwaje tena kwenda kushoot Nice to Meet You kipindi ambacho umeumwa?
Sasa si unajuaga sisi tunapataga pia likizo.
Ulifanya kipindi cha likizo.
Tunakaga labda hata miezi 2.
Hivi anaweza akainuka nione tumbo?
Jamani.
Nataka nione ya how slim you are.
Yaani
Hem tuone.
kawaida tu.
Hapo linaonekana lanka? So lilikuwa ni kubwa zaidi ya hapo au?
Kawaida. Yaani kwa sipendi kilikuwa na kitumbo fulani cha hapa chini hapa.
Ndio ulikuwa ukipendi? Si nasikia kaka ndo wanapenda hivyo vitumbo. Wewe ulikuwa ukipendi?
Mimi sikipendi. Mimi sasa simfurahishi mtu.
Okay. So hivyo ndo unapenda sasa hivi?
Yaani niko comfortable.
Nasikia kitu kama tattoo hauna, Sophie?
Sina.
Hauna?
Sina.
Na hautaki ku.
Sifikiri kabisa.
Lakini nasikia mtu akichora tattoo moja anapata addiction ya tattoo, anataka na nyingine na nyingine.
Ndio.
Same to surgery. Ukifanya sehemu moja unatamani nirekebishe na hapa kidogo na hapa. Wewe kuna kitu kingine ambacho unawaza kukifanyia surgery?
Hapana. Hapana. Yaani kitu ambacho nilikuwa nawaza ni hicho tu.
Kwamba tumbo tu nipunguze mafuta.
Bas.
And you good that.
Bas.
Ah, okay. You look fine though. You look fine. You look fine. Sio mbaya.
Sala.
Wanakufata au master wengine kwamba wanataka na wao wakafanya surgery?
Wakina nani?
Hakuna mtu mwingine ambaye umemconnect?
Baadhi ya watu wananiuliza tu, Sophie umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Lakini mimi kila mtu si unajua hivi vitu kuongea unajua sio kitu rahisi.
Au unawadanganya? Ilifika muda gani ukadecide kwamba mimi nitaweka wazi tu kama nimefanya surgery?
Unajua sasa kadri siku zinavyokwenda hivi vitu vinakuwa sio siri tena.
Siri.
Umeona? Ni vitu tu vya kawaida ambavyo ukivihitaji, yani ukitaka urembo. Mimi naona ni kitu ni yeah.
Ni urembo pia. Okay. Sasa so kama kingine ikitokea, najua unasema hautaki kufanya surgery tena, lakini ikitokea unataka kufanya surgery tena, ni surgery gani utafanya?
Kitu kingine kidogo labda sehemu za makalio huko.
Makalio yaongezeke yapungue?
Hapana, kuna mimi yani kuna sipendi mabonde mabonde.
Wewe unahisi una mabonde mabonde?
Sio mabonde mabonde, niliwahi kuchoma sindano wakati mdogo. Kuna kasehemu kidogo kama kumeingia ndani.
Kwa hiyo utaparekebisha.
Nahitaji pale kama parekebishwe.
Kwa hiyo utafanya.
Yaani ni ikitokea kama nikipata tena motisha ya kufanya hiyo kitu, nitafanya.
Utafanya. Okay. Nataka niseme that's nice tena, tena nataka niseme it's up to you. But anyway, kama unaona kwako inafanya uwe na furaha, do it. Maisha ni mafupi, si ndio?
Yeah.
So kwa ndugu zako na nini, kuna mtu amewahi kufanya hivyo? Au wewe ndo wa kwanza? Au wewe ndo uko kwenye sanaa huku sana?
Kwanza mimi ndugu zangu wengi wamesoma. Kwa hiyo
Wewe ndo hujasoma ndo maana unahisi unafanya hivyo?
hapana, yani tupo mbali, yani sijui niikaje, yani kwamba ni watu ambao kwamba mi yani nina mishe zangu na wao wana mishe zao.
Ampikiki chungu kimoja. Una mishe zako na wao wana.
Kwa hiyo sidhani kama hivi vitu wao wanavielewa sana. Kwanza hata wakisikia wataona imekuwaje?
Kuna dada wa kibongobongo ambaye unasikia kama amefanya surgery na unavutiwa na namna ambavyo yupo?
Yeah.
Nani?
Lulu.
Lulu Elizabeth Michael.
Yes.
Lakini yeye anakataa kama hajafanya surgery. Au kutokana na unachokisikia.
Mi nimesikia kama watu wanavyonukuu. Kwa na mi nimenukuu tu kwamba Lulu Amekaa vizuri.
Ah, unapenda namna ambavyo.
Yani alivyokaa.
Okay. So unaamini ni surgery?
Sijui niseme nini. Pia naiamini kwa sababu inafanya unapata muonekano mzuri.
Yeah. Na mwingine tofauti na Lulu?
Mwingine ni nani? Watu wako wengi wengi tu, lakini mi napenda Lulu.
Lulu. Okay. Nimezungumzia hapo mambo ya surgery. Nataka nihusianishe na kazi yako. Ulihisi labda pengine ungepoteza mvuto ambao ulikuwa unauwaza kwenye kupata kazi kama hivyo Nice to Meet You, sasa hivi unataka na tamthilia nyingine au movies nyingine. Ndio maana ukasema nijitengeneze mapema nisije nikaanza kuchunda kwenye soko la filamu.
Kwanza mimi sijafikiria hivyo. Ni kitu ambacho nilikuwa na kiplani muda mrefu, nilikuwa nakitamani. Lakini sasa nilikuwa na, yani hata kazi ilikuwa bado sijaanza sitegemei kama ni siku moja Lamata ataniita kwenye kazi za huku za Bongo Movie, japo nilikuwa natamani, lakini nilifikiria kabla ya kazi.
Kupata.
Kwa mimi nilifanya sio kwa sababu ya kwenda kupata kazi zingine ama
Ulimwambia Lamata wakati unaenda kufanya surgery?
Hayo sijamwambia bosi wangu.
Na yeye anaipata hapa?
Nahisi naye ataipata hapa.
Hii ni mara ya kwanza ndo unasema kama umefanya surgery. That's nice man, thanks for exclusive.
Kwa hiyo mimi niliamua tu mwenyewe kupenda tu kuweka mwili wangu vizuri, ila sio kwa sababu ya kumvutia mtu au kwenda kuvutia biashara za nyingine.
Okay. Na Sophie, wewe unataka utambulike kama video vixen, kama mwigizaji, mfanya biashara, maana unauzaga na vipodozi wewe.
Mimi napenda sana kuigiza.
So utambulike kama mwigizaji.
Yes. Ni kazi ambayo ninaipenda na nitaipigania na nitahakikisha watu wataelewa kwamba nina kipaji.
Okay. Okay. Na unafanya vizuri. Kama kuna mtu anatazama Nice to Meet You, atakubaliana na mimi kwamba unafanya vizuri. So hatua ulioifikia ni kubwa na una deserve. Nafikiri kuna more chances to come.
Asante.
Alafu uko na Lamata sasa, si ndo mama mwenyewe. So unafanya kazi na Hemedi na Lulu Diva pia.
Yes.
Nimeona huko. Kuna comment niliona, sikumbuki niliona wapi, ila akasema kama wewe na Hemed kuna ukaribu zaidi ya kuigiza. Ni kweli?
Hapana, sisi ni kazi tu.
Ni kazi tu, hakuna mahusiano ya kimapenzi.
Japo ananitamani tamani.
Hemed, wewe umejuaje kama kutamani?
Sasa najua, kwani mimi sijui? Si mwanaume yule.
Kakwambia?
Ananitamani.
Amekwambia?
Uso tu unaongea.
Sasa uso wewe labda unashindwa kusoma nyakati. Unasoma kama amekutamani kumbe anakuonea huruma.
Na ananipenda pia.
Anakupenda? Umejuaje?
Ananiambia.
Anakwambia? Unampenda pia?
Nampenda kama mfanyakazi mwenzangu tu.
Sio kimahusiano.
Mimi, my brother pia. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye tukiwa kazini pia huwa anajaribu kuhakikisha yani nafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Una uhakika kama yeye anakupenda kama mpenzi wake? Maana kama wewe unampenda kama kaka yake, kaka yako I mean, si huenda na yeye anakupenda kama dadake.
Sijui, lakini mi siaminigi kama mwanaume anaweza kumpenda mtu kama dadake kama sio dadake wa kuzaliwa naye.
Kakaangu huyo hapa mimi.
Hiyo haipo. Wewe si unafanya naye tu hivi. Yaani mi siamini, mi siaminigi.
Si nafanya naye kazi ndio? Kwa nini hauamini?
Siaminigi urafiki wa kaka na
Au unataka umvishe ubaya Mwarabu wa watu?
Mi simvishi ubaya na hapa siko kumzungumzia vibaya. Kwamba nasema mimi siaminigi sana.
Lakini si dhambi pia hata akikupenda. Kwani ni dhambi?
Ya mi nafurahi kupendwa na mi napenda pia kupendwa. Lakini hapana.
Lakini pia huenda wewe ndo unampenda Sophie.
Mimi yule ni my brother.
So kama unataka kumwambia Hemed, mimi kama una hisia na mimi za kimapenzi achana, mimi ni dada yako wa kwenye kazi.
Namheshimu.
So unataka kutambua kama dada yake?
Kama mfanyakazi mwenzie, sio kama dadake.
Sio kama dada. Sasa kama mfanyakazi mwenzake, sasa hiyo ina ubaya gani?
Unajua pia uko mna unajua kwenye hizi kazi zetu. Mimi wakati naanza kuingia kazini, bosi wangu alishawahi kuniita.
Lamata?
Yes. Unajua watu walikuwa wanampa maneno kabla mimi sijaanza kuingia kwenye kazi, baadhi ya watu wake wa karibu.
Akasema, akawa sasa anasema hii character nataka nimpe Sofia.
Alikuwa ashaanza kuambia.
Lakini sasa baadhi ya watu walikuwa kama wanauoga na mimi kwamba unampa Sofia, yule Sofia yule hataweza kufanya kazi vizuri hivi na hivi na hivi. Akasema hapana, mimi nitampa. Kwa hiyo
Alikuita akakwambia?
Akaniambia kwamba Sofia, ukitaka kufanya kazi vizuri, achana kutoka na watu ambao unafanya nao kazi.
Usihusiane na Kwa hiyo asingekwambia Lamata, pengine sasa hivi ungekuwa na HEMED.
Usiwe na mahusiano. Hapana. Nisingekuwa naye, lakini mimi mwenyewe nilikuwa ninajua, ila nashukuru pia kwa kunikumbusha, kwa sababu muonekano ambao unaonekana mbele za watu au kwenye macho ya watu ni muonekano ambao ni mwanamke ambaye labda
Apepe. Lakini hauko hivyo.
Bitch, bitch. Mimi siko hivyo.
Ah, we ni mwanamke mzuri tu. Wife material.
Kabisa.
Ti kabisa.
Sasa unacheka nini? Mbona sasa kama unataka Mbona Sara, mbona unataka kuwaaminisha watu kwamba mimi sio mwanamke?
Ile mahari yako ulisemaga shilingi ngapi?
Unacheka nini sasa?
Unaanza kunigeuzia mimi kibao.
Mbona unanicheka?
Ulivyosema kabisa, yani Wewe ni mwanamke ndio.
Mimi ni mwanamke. Wife material.
Aha. Na